Lakini pia tukasema wazee wastaafu wanapenda kusikia kitu gani, vijana wanapenda kusikia kitu gani. Lakini kwa sababu vijana wapo na wanaweza wakatusaidia kutupa mawazo, na haya mawazo tukaweza kuangalia jinsi gani ya kuandaa jumbe ambazo tutazipeleka kwa vijana waweze kutuunga mkono katika hili ambalo tunaliendea la tarehe 7 mwezi wa 7.
Ameto ala
Kwa hiyo kwa kifupi tu ndiyo haya tulijadili jana.
60 kwa 40,
Kwa hiyo leo tukasema tujitahidi kuandaa hizo content kwa ajili ya kuweza kuwafikia hawa vijana.
shots 8 kwa 3, pasi pasi mia mbili na hamsini na tatu kwa 131.
Asante sana.
Haya, hapa hapa
Nani Dauhuru, kwa unaweza ukafanya kama tangazo baada ya lisa au pengine nitawahi kumaliza, tutakuwa na hiyo like challenge eh? Kila mtu atachagua anaweza akasimama upande upi, utasimama upande wa vijana, utaweza kuelezea labda akina mama, sijui kama hivyo yani eh? Kwao utakuwa unatoa tangazo ili watu wengi wa join, tuwe wengi. Ehe. Kwa hiyo nadhani naweza nikaishia hapo. Host unaweza ukaendelea.
Aya, asante dada Flower. Pia unaweza ukawepo hapa, endelea kuwa na mimi pia. Kama unaona kama muda wa kutoa tangazo umefikia, unaweza ukanisaidia ukawa unatoa tangazo. Pia kuna kitu ambacho nimekifikiria leo kidogo na ni kitu ambacho kinahusiana na maandamano. Sasa hivi ni kipindi ambacho tunafanya mikakati ya maandamano, namna ya kutoka, vitu gani vya kutumia, tujiandae na nini, tunahitaji nini, vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho naona labda hatujakigusia tunavyotoa ujumbe wa kuandamana, hatujawaambia wananchi vizuri wajiandae kivipi, yaani kwamba yatakuwa ni maandamano ya amani au yatakuwa ni maandamano ya taharuki. Sasa kuna kitu hapa ningependa tukijadili kidogo wote. Kuna kitabu kimoja hivi nilikuwa nakisoma kinaitwa Why Civil Resistance Works, yaani kwa nini upinzani wa kiraia unafanya kazi kwa zile serikali ambazo hazitaki kutoka madarakani. Au hicho kitabu kimeandikwa na jamaa wawili, hamna haja ya kuwataja, lakini walifanya research ya hicho kitabu kulingana na hicho kitu ambacho nimekitaja, yani kwa nini upinzani wa kiraia unafanya kazi. Wakaja na majibu yafuatayo. Walilinganisha maandamano ya amani wakalinganisha na maandamano ya vurugu, na matokeo yake yalikuwa hivi: maandamano ya amani yalionyesha kwamba yana succeed, yanakuwa na mafanikio double as twice kuliko maandamano ambayo siyo ya amani.
Kama side, lakini je, unakuwa mbili moja
Sasa hiyo inategemea pia ni nchi gani hayo maandamano ambayo waliyafanyia research yalitokea.
mbili moja.
Kwa nchi zetu kama za Kiafrika, nadhani tunajua kabisa kwamba hawa mabepari tukiwa tunaongelea vitu vya kama haki za binadamu na hivyo hawajali, kulingana na nchi za nje ambao wanajali sana haki za binadamu. Lakini kwa situation yetu sisi hapa ambapo tunapanga kutoka tarehe 7, nikaona labda tunaweza tukawa na njia ambayo ni ya katikati, yaani sio maandamano ya amani, lakini pia sio maandamano ya taharuki kihivyo. So ni maandamano ya haki, yatakuwa ni maandamano ya haki.
Lazima utafanikiwa, lazima mchunge bwana.
Na kwa nini nasema hivyo? Nasema ni maandamano ya haki kwa sababu sisi tutatoka barabarani kudai haki zetu,
Sasa mama bado ana mazinua kwa bado sasa
na hiyo tarehe inajulikana, na nadhani serikali itakuwa inajua hiyo tarehe. Ni muhimu tutoke na mabango yetu, yaani utoke na bango lolote ambalo umeandika nadai haki yangu, free Tanganyika, free Tundu Lissu, tunataka haki za ndugu zetu, tunataka accountability kwa kile ambacho kilitokea, tunataka transparency ya vitu ambavyo vinaendelea nchini, ufisadi, vitu kama hivyo.
ndio ndio
Kwa hiyo kama unahitaji kama standing point, Tutakuwa na mabango na tutakuwa tunaonyesha kwamba tunadai haki zetu, lakini endapo serikali au polisi watajaribu au wataamua kutumiti na marungu au na viboko au na risasi au na silaha zozote zile, sasa pale ndo sisi kama wananchi pia tutaamua kukutana nao pale ambapo wao wameamua kukutana na sisi.
Haijakausha.
Sasa hiyo itakuwa ni haki. Kwa hiyo sisi hatutoanzisha vurugu yani kuanzia mwanzo. To start with, sisi hatutoanza na vurugu. Tutakuwa na mabango yetu, tumeandika ujumbe mzuri sana. Tunataka haki yetu. Lakini endapo wao wakianza vurugu, basi hapo sisi tutajiandaa kama tu, hiyo tuseme plan B, tutaanza kuchoma kila kitu, tutakuwa hatuna msamaria mwema hapo. Hiyo ni kwa sababu gani nasema hivyo? Hiyo research imeonyesha kwamba maandamano ya amani yanakuwa na mvuto sana kwa watu wengi kutoka barabarani. Kwa sababu hata kwangu mimi binafsi, ukiniambia twende barabarani, chukua bango lako, nyosha juu, twende, naenda. Lakini ukiniambia labda kuna vita au tunaenda kupigana, labda nitajifikiria mara mbili, niende nisiende, niende nisiende. Sasa hiyo strategy tunaweza tukaitumia kutoa watu wengi sana barabarani, Watanganyika wengi barabarani. Lakini pia tuwaandae kisaikolojia na kimwili kwamba endapo vurugu zitaanzishwa kwa upande huu mwingine wa mabepari, basi lazima na sisi tuwe tumejiandaa kisawasawa kukutana nao kadiri ya wao walivyoamua kukutana na sisi. So kwa sababu tulikuwa hatujaongelea sana hili swali la tuende vipi barabarani, na sidhani kama watu wengi sasa hivi wanajua namna ambavyo sisi tutakuwa tumejiandaa, ni maandamano ya amani au sio maandamano ya amani. Ningependa pia hilo tulizungumzie hapa, ili pale ambapo tutakapoanza kuhamasisha kwa wingi, huo ujumbe pia upelekwe, yani wananchi wawe na ile transparency ya namna ya kujiandaa kwenye hiyo siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo naombeni mawazo yenu wapendwa, tujadili hilo. Karibuni. Kaka Bako, nakupatia mic.
Okay, dada Uhuru, mimi nimekusikiliza vema, nimekusikiliza vizuri. Yeah, ni kweli kabisa. Unajua hiyo tarehe 7 mwezi wa 7, kila mtu atoke na bango lake, kila mtu anaandike katika zile jumbe ambazo zinamkera, aandike vyovyote vile, kwa sababu hii serikali imefanya vitu vingi ya ovyo ovyo. Aandike kwenye hayo mabango, awe nacho, yani hilo bango awe nalo, pengine hata zile nini zile nini zinaandikwa zina sio mabango pengine ya nini, hata hizi nini, kuna nguo nyepesi nafikiri hizi zinakuwa unaandika ujumbe unakuwa unasomeka vizuri. Lakini kuna vitu asubuhi mimi nilivyoongea, haya maandamano ya amani ambayo tunaokwenda nayo sasa hivi, ambayo tunasema ni kweli tunaenda kwa amani amani, lakini hawa jamaa hawataki amani. Okay, sisi tutabeba mabango, sisi tutabeba mabango, tutaandika jumbe zetu. Watanzania, bebeni mabango, andikieni jumbe ambazo za kueleweka. Lakini mkikuta kuna road block barabarani, kwa sababu hawa jamaa moja ile D25 mwezi wa 10 ilikuwa mwezi wa 10 ile pale tulipokuwa tarehe 9, hawa jamaa walitoa wameweka mabango, wameweka ma road block kila sehemu. Ukitoka tunakuta na red block, road block, road block, kila sehemu wameweka road block. Sasa tunasema hivi, sisi tunaenda kiamani, tutaandamana kiamani, waelewe hilo. Sisi tuandamana kiamani, lakini tukikuta road block barabarani, hapo tutajua tu tufanye nini sisi wa Tanzania. Nimeongea hii asubuhi, kila mtu abebe bango, lakini akikuta kuna road block imewekwa barabarani, kwa sababu road block inakuzuia wewe usiandamane. Kwa hiyo hapo utajua kitu cha kufanya, lakini sisi maandamano yetu ni ya kwa ya amani. Lakini tukikuta road block barabarani, basi wao wenyewe huu moto pengine ndio watakuwa wanauanzisha hii vurugu, wao wenyewe watakuwa wanaanzisha, lakini sisi tutaingia barabarani na mabango yetu. Lakini tukikuta road block, Zimepigwa barabarani au zimepigwa kila sehemu, basi tutajua tufanye nini sisi Watanzania. Na Watanzania mnalonisikia sasa hivi, tokeni, tutoke kwa wingi barabarani hiyo tarehe 7 mwezi wa 7, tutoke kiamani, huwe tuwe na mabango mengi, tuwe na jumbe za kutosha, tuingie barabarani tukaikomboe hii nchi. Nafikiri kama alivyosema dada Uhuru hapo, kuna mabango ambayo unaweza ukaandika, yani jumba zile zikaonekana vizuri, yani unadai kitu gani. Kuna jumbe tu nyingi tu za kuandika, kuna mambo mengi sana ya kuandika, yani pengine unaweza kaonyesha okay, huyu mtu anadai bwana, sisi tunadai haki, tunadai uhuru, tunataka hivyo, hamna freedom speech, hakuna hivi, vitu vingi vya kuandika. Unakuwa na bango lako unaingia barabarani, lakini tukikuta road block barabarani, Watanzania mnanisikia vizuri, mkikuta road block barabarani, basi anzeni hapo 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 alikoweka road block, anzeni hapo, kwa sababu hao wanataka, kwa sababu sisi tunaandamana kiamani kama tunavyoongea, sisi tunaingia road kuandamana kiamani amani, hatuna marungu, hatuna kitu chochote ambacho cha kufanya cha kunini.
Mwangalie.
Lakini kama tutakuta road block barabarani, basi wao ndio watakuwa wameanzisha hizi vurugu.
Sasa kimbia.
Hawa jamaa, nisikilizeni, nisikilizeni.
Akaongeza mwisho pale.
Hawa jamaa maandamano hawayataki. Yaani kiujumla hawa maandamano hawayataki. Nisikilizeni wa Tanzania, iko hivi. Maandamano hawa jamaa hawayataki. Kwa sababu ile MO29 tuliingia barabarani, lakini angalia kitu ambacho tulichofanyiwa. Ndio maana sometimes watu wengine wanakuwa wanapanda hapa au tunapanda tunaongea, hawa maandamano ya amani amani hawayataki. Hususan nchi hizi za Kiafrika. Maandamano ya kiamani amani hawa jamaa hawataki. Hawa yaani hatutatoboa, sio hawayataki, hatutatoboa. Kwa sababu ukitaka kuandamana kuweka road block, usiende ukaandamana, yani wanakuzuia. Yani kuandamana kuko kikatiba, yani iko kikatiba zaidi na kisheria, lakini hao jamaa wanazuia ili msiandamane nyinyi wananchi. Kwa utazuiaje wananchi wasiende wakaandamane barabarani wakati maandamano yako kikatiba? Kwa sababu sisi tunaongea hoja, lakini hizi hoja zetu zinapigwa lungu na hawa jamaa. Tunaandamana, mnatuumiza, mnatupiga mabomu, mnatuua.
Hapo hapo.
Sasa nyinyi mnataka nini? Maandamano nyinyi tunapoandamana itabidi mtulinde. Askari nyinyi mnakaa barabarani hapo, itabidi nyinyi mnapotuona sisi tuko barabarani, itabidi nyinyi muwe nyuma yetu, mtatulinda kutokana na vitu ambavyo kuna mtu mwingine anaweza akafanya vitu ambavyo ajabu.
Huyo akanyeshewa. Ukiangalia huku unashangaa kunani? Ukiangalia hiyo TikTok location iko pasi 230 wa 100 sijui futi 8
Lakini mkitusindikiza sisi na mabango yetu, twende kiamani amani, ambapo sehemu ambayo tunahitaji kwenda. Tukakaa hata siku 10, 20, 30, tutajua sisi wenyewe.
yao huyo mimi
Lakini mkianza fujo za kuweka road block, nyinyi mtawachokoza Watanzania.
yuwatoka lakini kiuoga
Mtawachokoza Watanzania.
angalia angalia hata haileti mfumo, angalia hizi yafanya kama iko TikTok cheki
Tarehe 7 mwezi wa 7, Watanzania tutokeni tukaikomboe hii nchi, kwa sababu hii Tanganyika ilibakwa.
Akwambia akifanya hivyo unaboni katika hivyo
Huyu mtoto alibakwa toka mtoto, toka na miaka 4, mwaka 64 huyu mtu alibakwa Tanganyika.
lakini lazima tatizo
Huyu mtu alipotezwa.
mshindo
Alikuwa amenyimwa uhuru wa kuzungumza huyu Tanganyika.
sema polepole, lakini fasta fasta.
Kwa hiyo naweza nikasema huyu mtu alibakwa kitambo ile. Kwa hiyo twendeni barabarani tukaidai Tanganyika yetu. Watanzania tutokeni barabarani tarehe 7 kwa wingi na mabango yetu tukaikomboe hii Tanganyika. Kwa sababu hii Tanzania ni jina tu la kunini? Jina la tu kama nini? Mtu la kubebeshwa tu. Huyu mtu amepewa jina bandia. Yaani Tanganyika imepewa jina bandia, Tanganyika, Tanzania. Nchi ni Tanganyika, sio Tanzania. Tanzania ni jina bandia wa Tanzania. Kama msipojua, msiojua hili, Tanganyika ni jina halisi, lakini hili Tanzania ni jina la bandia. Kwa hiyo tutokeni kwa wingi hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 ili tukaikomboe Tanganyika. Tanganyika yetu ilikuwa imezimishwa toka miaka mingi, ilikuwa isikiki, na kuna watu fulani hivyo wameizimisha Tanganyika ili isisikike kwa sababu wana manufaa. Wana manufaa yao kuizimisha Tanzania. Ndio ikaeni, unajua muungano, baada kuingia ule muungano ndio hii ikazaliwa Tanganyika, Tanzania. Lakini jina halisi ni Tanganyika. Hii nchi yetu inaitwa Tanganyika, sio Tanzania.
Hiyo mitihani kuangalia washinda.
Tanzania ni jina la kupewa tu, yani la kubebeshwa tu.
Angalia.
Kama pengine wewe mtu unaitwa John, alafu unakuja kubadilika, unakuja kuitwa huyu anaitwa Musa, lakini jina lako halisi wewe ni John. Ndio hii Tanganyika. Jina halisi ni Tanganyika. Ili jina Tanzania ni bandia. Kwa Watu wachache walikuwa na maslahi nao kuitwa hili jina Tanzania, walikuwa na maslahi nayo. Hili jina Tanzania wana maslahi, kuna watu walikuwa na maslahi yao hadi hivi leo. Kwa hiyo Watanzania nisikilizeni. Hawa jamaa nafikiri haki huwa inapiganiwa, huwa haki haiombwi. Siku zote haki unapigana ndio unapata haki yako, bila kupigana huwezi ukapata haki. Kwa hiyo Watanzania tutokeni barabarani tukaidai Tanganyika yetu. Tukaidai Tanganyika. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo viko humo ndani. Sisi kuna Watanzania wengi hawavijui kutokana na hili jina Tanzania. Lakini tukiipata Tanganyika kuna mambo mengi ambayo tutayajua nyinyi, kuna watu wengine hamyajui. Kuna vitu vingi ambavyo vimefichwa hapo ndani. Kuna watu wachache tu wamevificha, kuna vitu mambo fulani hivi wameyaficha ili kuwapumbaza Watanganyika. Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 7 mwezi wa 7 tutokeni kwa wingi barabarani, tutakuwa na mabango. Tutakuwa na mabango ya kutosha. Wewe jirani yako mwambie tarehe 7 mwezi wa 7 kutakuwa na maandamano. Tutoki barabarani kwa sababu tukikaa kimya hii Tanzania, hii Tanganyika itakufa. Hii Tanganyika hii itakuwa ndio itadidimia. Tukiipata Tanganyika yetu ndio tutapata mambo mazuri. Kuna vitu vingi vya msingi, kuna vitu vingi vizuri ndani ya Tanganyika. Kuna mambo mengi sana. Kwa nini hawaitaki itakuitwa Tanganyika? Lakini leo hii ukivaa jezi au ukivaa fulana ya Tanganyika, mtu unaangaliwa namna hii, Tanganyika kaipata wapi? Si namna gani? Hao watu ambao wako hapo juu wanakuangalia mara mbili mara tatu, lakini wanakuwa na ujua ukweli. Watu wanaujua ukweli wa Tanganyika. Lakini kuna watu wanawafifisha Watanzania ubongo ili wasifikirie hili jina la Tanganyika. Wanawazubaisha, wanawalisha matango pori. Wanalishwa vitu vya ajabu ajabu kuamini hili jina hili Tanganyika. Kwa sababu kuna mtu mmoja, unajua, ngoja nisikilizeni hiyo kichekesho kidogo. Kuna mtu mmoja nikamwambiaje, tulikuwa tunabishana bishana mambo haya ya siasa. Nikamwambiaje, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Unajua jibu aliniambia? Jibu aliniambia, ananiambia alinitajia mwaka, lakini nikamwambia wewe sikiliza, wewe bado mchanga, wewe hujui siasa. Nikamwambia Tanzania haijapata uhuru wewe bwege. Jina ni Tanganyika, ilipata uhuru mwaka gani? Sio Tanzania. Kwa hiyo kuna watu wengi wanajua Tanzania ndio ilipata uhuru. Wako wa Tanzania wako design hiyo. Tanzania ni jina tu la kubabishwa, jina batili Tanzania. Watanzania mliokuwa hapa, jina Tanzania ni batili. Ni kama wewe ulikuwa unaitwa Musa, baada ya miaka miwili mitatu ukabadilishwa jina. Yaani jina la baba yako na mama yako, mtu anakuwa huyu mtu anaitwa John Paulo. Lakini baada ya miaka miwili mitatu kuna watu wanakubadilisha jina, wewe unaitwa pengine unaitwa Shabani Kobe, unaitwa Shabani Sika Mbaya. Ndio vitu hivyo ambavyo vilivyofanyika kitambo hiyo. Ndio leo hii Tanzania kila siku tunaita Tanzania, Tanzania, Tanzania. Tanzania tuifiche, tunaidai Tanganyika. Wa Tanzania tueleweni, kila siku tuko katika social media tunaongea vitu hivi. Kuna mambo mengi sana sisi ambao tuko hapo katika social media tunaongea kila siku. Watanzania mtuelewe. Watanzania mtuelewe. Hao watu wachache ndio wamehodhi nchi. Hii nchi imehodhiwa na watu wachache. Hii nchi inaliwa keki na watu wachache. Hii nchi na mafisadi. Hii nchi na majambazi. Hata majambazi akina nani? Nani alotufikisha hapa? Ni CCM. Mchawi ni CCM. Hakuna mtu mwingine. Wachawi ni CCM, hakuna mtu mwingine. Ndio maana kitambo hiyo tulikuwa tunasemaje, au tuwafanyie boycott, mgomo, wasusie hawa watu. Watu na biashara zao, CCM anafanya biashara yake, usije kununua. Kwa sababu hao watu ndio walitufikisha hapa. Leo hii watoto wanaenda shule wanakaa chini, hamna madawati. Kila siku unapewa michango, mtoto anarudi nyumbani, mama baba mama, mchango wa design fulani, si mtihani nini. CCM wao ndio walitufikisha hapa. Zamani watu walikuwa wanapewa madaftari shuleni, leo hii unapewa daftari wewe. Daftari lilikuwa linaitwaje?
Daftari la mazoezi nafikiri lilikuwa limeandikwa hivyo, daftari la mazoezi. Daftari ni bure, hata ukienda nalo shule linaandikwa haliuzwi hilo. Yaani lile daftari limeandikwa haliuzwi. Kitambo hiyo watu walikuwa wanatoka nyumbani kwao, wanaenda shuleni, wanakuta mavitabu, wanakuta madaftari. Hamna biashara hizi. Si mchango wa aina gani, si mchango wa, si ni uniform, si namna gani. Mambo kibao wametuwekea. Hii ni faida za kwa wao. Watanzania tuamkeni. Ubongo wetu sasa hivi ucheze. Usistaki sehemu moja, kwa sababu hao jamaa sasa hivi tumewashika. Unajua hao jamaa tumewashika. Tumewashika kwa sababu tunawapasua kwenye utosi, tunaingia ndani, tunaingia kwenye korodo zao. Tunawapasua kwenye utosi. Na haya mambo tunaongea, si hatutukani. Si tunaongea hoja, tunaongea reality, uhalisia jinsi ilivyo. Nyinyi CCM hamna, tukisema nyinyi CCM hamna uwezo wa kulitoa taifa hapa lilipo, mtuelewe. Hamna uwezo. Uwezo wenu ni mdogo, hamna focus, hamna vision. Yaani kila kitu mmekosa. Mtaendeshaje hili taifa? Mtaendesha vipi hili taifa? Uwezo, yani kila kitu hakuna. Ubongo umeganda. Mtalitoaje taifa hapa lilipo? Wananchi wanateseka. Leo hii mafuta yamepanda bei, mchele umepanda bei, daladala nauli zimepanda bei, kila kitu kimepanda bei. Akina nani walitufikisha hapa? Hawa ni CCM, mchawi CCM jamani wa Tanzania. Sisi ni mchawi. Tarehe 7 tutokeni kwa wingi tukaikomboe hii nchi, kwa sababu ile Mo29 tulitoka, angalia wametumiza. Ndugu zetu wameuliwa bila hatia. Lakini wapo watu wamebebeshwa SMG AK47 na kuwe raia. Na tutazidi kupambania hii nchi, hatutachoka, tutatoka. Tutatoka. Tutatoka tu hiyo tarehe 7. Tutatoka. Na nyinyi hamna uwezo wa kutuanzishia katiba ambayo tunaitaka sisi. CCM hawana uwezo wa kutuanzishia katiba. Katiba inaanzishwa na wananchi. Katiba tunaitaka sisi ndio tunataka iwe. Sio CCM watuanzishie katiba. CCM wakianzisha katiba watatupa sisi katiba ya baraka. Hawezi kutupa katiba ambayo imenyoka kama lula. Wanajua uwezo wao ni mdogo, wakiweka katiba ambayo ilionyoka kama lula, dakika 2 dakika 0 washasaulika. Wanalielewa hilo. Kwa hiyo katiba lazima tuforce nao vile vile, kwa sababu tukiwangoa madarakani hao CCM, tunaingia serikali ya mpito, tunaiweka katiba pale, tunaingia serikali ya mpito, watu uchaguzi unarudiwa. Tunafanya uchaguzi, tunamweka kiongozi ambao wananchi wanamhitaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuongea nchi hii.
Naenda dada zangu, hamjawahi kukata tamaa. Sasa tunaanza kuwakosea sisi dada kaka zenu. Kaka nani, cha kwanza ndugu yangu Trump, usimtukane Haki. Haki ni mpambanaji sana bro. Wewe tumekujua kabla, yani Haki tumemjua kabla ya wewe. Mimi mwenyewe
Ujinga mmoja tu mrusha, usitaki kunishauri hapa ujinga hata wewe msitaki kunichanganya hapa.
no, nyamaza, nyamaza, ngoja sasa.
Eti nisimtukane haki mtu ananitaki ujinga. Mtu ananitaki upumbavu nisiongee.
Hatuko hapa kutukanana.
Yaani mtu ni mjinga tu ananidhalilisha hapa ni nyamaze. Mimi nitulie mtu wake ni hataki ujinga ujinga.
Nisikilize basi, nilikuwepo mwanzo mwisho, ndo maana nakuomba usimtukane, kwa sababu ni mara mia hata hayo matusi ungeyaelekeza kwa akina Boke huko, akina wanani au wasaliti waliotuumizia mwenzetu, kuliko kumtukana mtu ambaye ni innocent anayetetea.
Sio ni Tanzania. Boke sio tukanaji. Boke mwenyewe nimemtukana mara ngapi? Boke nimemtukana mara ngapi
Sasa
Mnatukana lini?
Tanzania? Boke nimemtukana mara ngapi?
nimepanda hapa, nimewasimamisha wanawake hawa ili tuongee wanaume. Kama ni kukusafisha, tukusafishe hapa, tuendelee na safari nyingine. Tunakupenda, ndio maana nimepanda hapa.
Trump hasafishiki kaka, Trump hasafishiki.
Kwa hiyo Akingi, tulia basi mwanangu, wewe mwanaume. Kwa hiyo mwanangu Trump, nimepanda hapa sio tugombane wala tuitarafiane mimi na wewe. Nimepanda hapa ili tubomoe pale ambapo pametengenezwa pa hovyo, tupajenge vizuri, tuendelee na safari. Mimi na wewe ni wanaume. Mimi blaza, nimekutana na klipu ya siku mbili au tatu nyuma za Boke, ameposti kwenye peji yake, na naona comment mpaka za kwako pale chini. Kwa hiyo mi kitu ambacho nitakwambia bro, watu wanakuheshimu, Watu wanakupenda, alafu watu wengine tunakujua vizuri.
Everton bado hawajapata bao.
Kwa mfano mimi siwezi kusema chochote, ila mimi nakujua vizuri. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nitakuomba kaka, ile live na sio ile tu live yeyote ile, hata ya mabishano, wewe ambao ni wewe tunakufahamu kama mkuu wa TFF, live yeyote ile ambayo ni ya mabishano ya mchanganyiko ya UV CCM sijui matakataka yeyote, acha kupanda kaka, unaharibu brand yako.
Sasa msichana dakika naona hapa wasuasua wao. Sasa hivi wanataka at least moja amepata bao. Tena kirudi dakika 3 kama hiyo ndio game unasikia imeisha 1-0.
Mara ya kwanza, mara ya mwisho, kuna siku tulikupandisha hapa hapa tukakwambia kuna clip umerekodi pale Instagram itakuchuja, itakupunguzia nyomi, itakupunguzia namba. Uliona kilichotokea kule Instagram. Kila siku ulikuwa na kufollow watu mpaka watano, mpaka 5,000. Lakini baada ya ile clip, kumbuka mwenyewe, baada ya ile clip na ukaenda bahati nzuri ukaifuta, ukakiri ukaifuta, watu walipotea, walianza kuisusa akaunti yako. Leo hii tunavyoongea mimi na wewe, akaunti yako ingekuwa inakimbilia hata 80,000. Lakini baada ya ile kusikiliza ile voice walikupuuza. Yaani Watanzania wana tabia ya kupuuza sekunde hiyo hiyo na kukusahau kabisa. Kwa hiyo wewe linda tu mipaka yako, linda misimamo yako kama wanaume tulivyo akikulia. Kuna live ambazo hazistahili hata unuse pale harufu yako, yaani hata uende tu kukaa unasikiliza. Live ya Boke haistahili hata kusogea pale kaka, usikilize hata kupanda. Na kama unaongea naye DM, yani ilitakiwa kabisa umblock kaka. Hafai, hastahili na wala hatakiwi. Sasa wewe watu wanakukubali. Sio sisi tu, watu mpaka nje unakuwa unaongea vitu wanakukubali, una ujasiri, unaonesha sura, unawapararize maadui zetu, unaongea vitu vinasambaa Instagram. Sasa leo hii wakaja wakakuta yule ambaye amechomesha mwenzetu huko kwenye live yake pale juu, huko sijui na chat naye, huko sijui kwenye group lake. Hujizalalishi wewe tu, unatuzalalisha sisi sote tulioko hapa, wote wanaharakati. Tukikukuta sijui kwa nani, tukukuta kwenye live ya nani yeyote ile, hata ya UVCCM, unabishana nao hata kwa hoja au unabishana nao kwa hiki, wewe huzaraliki wewe kama wewe unazalalisha movement yote na
Kaka mwambie tuzalilisha sisi wote.
wataacha yani watakudharau wewe, watakupunguzia heshima wewe, watakupuuza wewe na sisi sote. Na ndio maana tuko hapa kujenga, kukukumbatia.
Ampunguze mara ngapi? Umeshamshusha heshima tayari.
Ngoja King, ngoja bana taaribu. Sisi tuko hapa kukukumbatia tena kaka. Tuko hapa eti tutelekezane, tugombane. Hata UV CCM yale akina Baikora yale yakikoseana yanavutana, yanakumbatiana, yanasafishana hapo hapo, safari inaendelea. Sisi hatutaki tena kukufanya moyo wako uendelee kuwa mbaya zaidi. Tunataka moyo wako ujisafishe pale ambapo kuna kidoti kidogo cha kukuchafua, ukiage kaka. Wala hatusitukanane na wenzako hapa. Wewe rudi, acha hayo mambo yote ya kupanda maraivu yao, ya kuchati nao inbox, ya kusogeleana nao. Acha Watanzania wasije wakakuchukia bure. Acha hiyo laana imtafune Boke, acha achukiwe yeye, akae na maraana wani la bujazima mike. Shemeji anaweza akakushika hapo ukasisimuka tukasikia hapa. Wewe unaweza ukazima mic. Maana naongea nasikia visauti vinatoka, visauti fulani hivi vya kuchochea na baridi hizi, mvua hizi zilizonyesha nyesha hivi. Maana sasa hivi ni kipindi cha mvua. Ni kipindi cha mvua. Ndugu yetu shemeji yetu anaweza kukushika bega hapo tukasikia milio. Kwa hiyo kaka Trump mingo tebi mwana wetu abantu ngo takiro bakohanshe sio bakorege. Yani maana yake ni kwamba watu wanatakiwa wakupende sio wakuchukie. Na bahati nzuri wewe ni mtu ambaye unapenda kusikiliza watu na unajishusha. Naamini kwenye hili utajishusha na utaomba radhi, wala sio kupaniki. Ukiangalia ndugu yetu huyu Haki ni mkubwa sana hata kiumri. Mimi nimeshamuona live anafungua, alikuwa anafungua na yeye kama unavyofunguaga na wewe hivyo hivyo.
Kabla hata ya Mo 29 tulikuwa naye. Kwa hiyo wala hata ina haja mupelekeane moto. Sisi unajua sisi sio kama dada zetu hawa. Sisi ni miamba, sisi ni wanaume. Natakiwa tuwe mfano. Tukikutana na kitu chochote cha hovyo au tukapishana mawazo, tusikimbilie kupelekeana moto wa matusi. Tumalize kiume. Kwa hiyo wala haina haja umchukie mwenzako, umtukane mwenzako. Wewe tunakutarajia, tunakutaka. Naona komenti zako Trump, hamna chuki binafsi. Yaani mimi nimepanda hapa ili kukusafisha wewe. Wewe sema tu uelewi. Niko hapa kukusafisha wewe, kukukingia kifua wewe na tukukumbatie wewe. Tunakupenda, tutaki kukutengenezea chuki izidi kuwa hapa. Maana chuki ikiwa nyingi hapa utahamia moja kwa moja kwa Boke. Mimi lengo langu siende kabisa huko. Chuki ikiwa nyingi utahamia kule.
Hata kama tunamchukia watu wote hao, sisi wote hapa tungemshambulia yeye, sisi hatumchukii.
Unaona? Kwa hiyo watu wako hapa 127 wakuchukii, wanakupenda, wanakusema wanakupenda.
Tunakupenda kaka yetu, usipotee, tunakupenda.
Unaona? Kwa hiyo tukisema hapa tukupuuze, tukutenge, ni ize sana, utabaki na watu wa Instagram, sisi watu wa TikTok tutaamua kama bana Trump tumuhitaji, lakini lengo letu sisi tusikuache, lengo letu sisi tusikutelekeze, mwisho wa siku kajipachike kwa Boke ambako ni hatari, wewe mwenyewe unatafutwa. Wewe mwenyewe usichojua unayongwa yongwa tu, unabembelezwa bembelezwa tu, ingie kwenye target. Afrikana kasema yule mjinga anawasiliana moja kwa moja na Mafwele. Sasa wewe ni mtu ambaye umetishia sana hii serikali, umepostiwa mpaka na CCM, umepostiwa mpaka na jeshi la polisi. Wewe unaona eti Boke kisa tunaongea lugha moja, unamsogelea sogelea. Tunakupenda ndio maana tunakuhitaji. Unatengenezewa ka mfumo ka mazoea, ka mazoea, ka mazoea, mwisho wa siku dakwe. Wewe na Afrikana nani anamjua vizuri Boke? Nani ameteseka na Boke sehemu moja? Tena yule ni mtoto wa kike mwenzake, wameteseka wote nyuma ya nondo, wamehangaika wote nyuma ya nondo, yawezekana walibakwa wote, lakini leo hii anaenda kumrudisha kwa tamaa, kwa chuki ambazo hazina maana.
Mwambie.
Leo hii huyo Boke utazoeana naye, siku mkipishana kidogo, kwa sababu anakujua vizuri details zako, ni rahisi wewe kupatikana. Kwa hiyo bro, tuko hapa kwa ajili ya kukukumbatia, hatuko hapa kwa ajili ya kukuuzi, yani ukasirike kabisa uhamie kwa Boke. Sijui unanielewa? Elewa bro, elewa mra, we ni mkuli ule. Taelewa. Ndo maana ndinire hano ili nyamkiri abakali bano bange kukuhirahira baitu na basacha bigikule tule ntomanyire mabo tutukutula kuhirahira n'abakali.
Atakuigwa huyu, atakuigwa.
Kwa hiyo nindinire hano ngo tebi kama musacha nkiri abakali bano ngambe nuwe gesacha. Taigora maiki tushumashe ngambe nuwe gesacha. Ili tugendere ko movement boswe. Na wala tusitanguchukiane. Yaani nimewanyamazisha hawa dada zangu ili niongee na wewe kiume. Kwa sababu mimi tunajijua Wakuria. Hatupendagi unaongea wanawake wanaongea. Nimekuta hapo wanaongea karibia wote. Sasa nimewanyamazisha kwa heshima, wamenielewa. Sijui wanaelewa kaka Trump. Kwa hiyo usiseme kuna chuki hapa. Ingekuwa kuna chuki hapa tusinge kuomba ubadilike uendelee kuwa mwenzetu. Usiende kwenye live ya Boke. Yaani usiende, yaani usisubutu hata kunusa pale. Sio ya Boke tu. Live yeyote ile unaoona inaleta mambo ya kisenge kisenge na gombanisha gombanisha mihemuko mihemuko, kama yule dada yetu ile tunajaribu kumkumbatia lakini hakumbatiki. Yule nani anajiita Cecilia. Tunajaribu kumkumbatia sana lakini hakumbatiki. Kesho utamkuta huko na bwabwaja hiki, kesho utamkuta huko na bwabwaja hiki. Unasema huyu dada mbona alikuwa mzuri, anajirekodi tena kabisa sura yake, anapiga nondo za maana, lakini mbona nataka kama yeye sasa ndo atukuzwe, yani yeye ndo awe Mange Kimambi wa TikTok. Hataki kuwasikiliza wenzake.
Ndio taira kabisa hiyo, ndio taira kabisa.
Kwa hiyo mi kitu ambacho nakuomba Trump, fungua mic.
Sasa Tanzania mra. Kama ni uonevu, mimi naweza mtomba kweli Boke kweli. Mimi ni mtu naweza mtomba Boke. Utaamini ukweli jamaa. Hata kama nimekosa.
Sasa lazima watu wakushuku. Sikiliza, wewe kubali watu wakushuku, yani kwa sababu ulikuwa unapanda kwenye live yake, kubali lolote lile, na mwanaharakati ndo anavyotakiwa awe. Wewe kama utamtomba mpaka azibuke yale masikio, azibuke yale mapua, utajua mwenyewe utaingizaje hadi pua zizibuke. Wewe ndio unaelewa. Mimi kitu anachotaka hapa, wewe kubali tuhuma zozote zile. Kwa sababu gani? Umeenda pale umepata nini? Mbona waniambii mimi Tanzania? Mbona waniambii kwamba unaenda kwa Boke unataka kumtomba?
Au unataka umzibue mapua au umzibue masikio, maana ile hata kusikia asikii. Kwa hiyo kaka, na ile sura kwanza unaanzaje kumtongoza?
Nani kaka Tanzania, kaka Tanzania. Afrikana asubuhi amesema hivi eti kule jela tulipokuwa jela watu walikuwa wanajiuliza kwani huyu ana mimba au ana kiriba tumbo?
Ana tumbo kama vile amemeza figa na jiwe. Kwani Trump umekimbilia wapi mre? Hebu rudi hapa. Hebu nirudishieni Trump afungue maiki sasa tumsikilize, maana mimi nimeongea sana. Mrudishe hapa juu. Mratashu igoro hano mra. Trump, hebu njoo hapa bana. Yaani sasa hayo ndo hatutaki sasa. Sisi tunaongea na wewe hapa kiume, kistaarabu, ili tubatizane, tushikane mikono hapa, kazi iendelee. Sitengenezi chuki hapa. Wewe lazima watu wakutuhumu kwa lolote lile, kwa sababu umepanda pale na Boke anathibitisha umeongea naye DM.
Ngoja nishuke hapande, ngoja nishuke hapande.
Hebu mpishe King hapo, Trump apande.
Poa.
Mi kilicho niuma zaidi unaanza kutukanana na wenzako hapa wakina Haki hawa, Haki ni blaza yangu kabisa. Mi nimezaliwa 99 kasoro.
Yaani na katika siku nitakesha kwa ajili ya Trump ni leo, ili nimuone kama ataenda kurudi tena kule.
Haki ananizidi umri.
Leo nitakesha mpaka asubuhi.
Kama wewe Tanzania, naomba kuanzia leo uniamkie. Kuanzia leo Tanzania uniamkie, usinichoshe kabisa, uniamkie.
Mi ni mdogo na ndo maana mi naheshima sana. Mi natoaga matusi kwenye majinga majinga kama akina Boke, lakini huwezi ukanikuta natukana watu wanaharakati hapa. Niko kwa ajili ya unajua, ili uwe mwanaharakati lazima uvae upendo. Huwezi kutetea watu kama huwapendi. Ukiona takataka lolote linatetea watu halafu lina chuki kama lile lidada letu lile lina liseseria, huyo hufai kuwa mwanaharakati.
Trump panda, nimekuinvite. Trump panda, panda, nimekuinvite, panda hapo juu.
Hebu Trump talina mbana tatike kebahe abantu barakuchukule bo bebi watu atakuchukule vibaya.
Trump umetuambia hapa, umetuambia kabisa kwamba hizo hasira zenu zote za tarehe 7 nihamishieni mimi.
Panda hapo. Kaa hapo.
Haya, kaa hapo uvumilie na ukubali.
Fungua maiki sasa tuongee kama wanaume. Fungua maiki mra.
Unajua mimi sawa, mimi nawapenda, lakini naomba niongee kitu moja dada yangu One Love. Ukweli uliopo ni kwamba sijai chat.
Ongea na mimi, ongea na mimi, achana na watoto wa kike hao watakuletea.
Sawa, sawa Tanzania, Tanzania sawa.
Sikiliza. Ongea na mimi, hao watakuletea miemuko, ni watoto wa kike.
Sawa. Sijawahi chat na Boke inbox. Sina mazoea na Boke na sijai chat na Boke inbox. Hilo niwaambieni ukweli ndugu zangu. Yaani hilo tu niwaambieni ukweli kabisa. Yaani kama ni mtu anatumia akaunti yangu kwa jina lingine ya Trump, angalia followers nilio nao na followers huyo mtu alionao, ana followers wa aina gani? Alafu mniambie. Cha kwanza One Love. Cha pili, siwezi nikaziacha harakati kwa sababu ya kina Boke One Love. Na kuomba, siwezi nikaacha harakati kwa sababu najua mimi leo Afrikana alivyopanda Afrikana, nimekuwa na wasiwasi, yani alivyosema kwamba TFF tunatafutwa. Mimi mara ya kwanza nilipanda kwenye level ya Boke, nilimtukana sana mpaka mimi na Boke hazipandi. Yeye mwenyewe, yani hao watu mna comment hapo chini wanajua mimi na Boke hazipandi, matusi tunatukanaga si ya nchi hii. Lakini kwa sababu mimi makosa makubwa ni kupanda pale, naombeni msamaha, hilo mimi naombeni msamaha yaishe katika harakati zetu. Mimi naombeni msamaha.
Unakiri kuomba msamaha kwamba hautaenda tena kwenye live yake. Yaani unakiri kwamba jamani, hebu nyosha maelezo mwana wetu. Omba watu msamaha kwamba bwana, mimi siku fulani nilikuwa pale na siku fulani nilikuwa pale kwa sababu hizi na hizi na hizi.
Na sasa hivi unasikia kaka Tanzania, yani mlinzi nitakuwa ni mimi hapa.
Naombeni mnisamehe, sitaenda pale.
Nitakuwa yani ikishafika saa 8 usiku kama sijalala silali, na hakikisha nakagua ile live mpaka asubuhi.
Sio wewe tu, watu wako wengi hapa. Tuko watu 135 hapa.
Trump, Trump,
Walinzi ni wengi. Walinzi ni wengi.
Trump.
Kwa hiyo yeye atuambie, atuahidi, kwa sababu sisi ni doria mitandaoni. Hata mimi mwenyewe naweza nikapita nikakutana naye kule. Japokuwa mimi Boke nisha live yake nisha block.
Tanzania niachie
Tundu Lissu mute kidogo, Boke nisha ni mblock, yani sionagi live yake. Na ndo nilivyo mimi. Mtu tukipishana naye nina mblock ili tu nisimuone, ni kama nilivyo block mapeji ya CCM, matakataka machawa ya CCM, ili tu nisione huo utakataka. Mimi sitaki kisukari. Mimi nataka nikikutana na vitu vimenyoka.
Sasa mimi nasema hivi, hilo naomba ni ahidi. Sitaenda kwenye level ya kina Boke kwa sababu mimi ni mwanaharakati.
Rekodini, rekodi.
Hilo
Rekodini jamani, rekodini. Wazee wa kurekodi hapo chini, episode inayofuata.
hilo naahidi. Lakini walafu
Rekodini haya maneno. Na Trump mimi kuanzia leo, kabla hujaapa, kuanzia leo silali.
sasa
Ikishafika saa 8 usiku naamka.
Na kama sijalala silali mpaka asubuhi, maana ulisema kule upandi mpaka wanaharakati walale
Sawa.
Na
saa 9 ndo unapanda. Kwa hiyo silali kwa ajili yako.
kingine Trump, ukishindwa kusimamia kolomeo lako kaka, ni bora uturudishie hivyo vidude huko chini tuwape wengine.
Sawa. Sawa. Haya.
Ukishindwa kusimamia kolomeo lako,
Sawa.
Yaani wewe ukipanda pale tunakutumia watu wakushike bega.
tuachie kaka, tuje tukushike bega utulie.
Tunakutumia watu wakushike bega.
Sawa.
Haiwezekani sasa usio na misimamo ya Kikuria.
Trump jimalize, jimalize TFF jimalize.
Trump wewe tulia. Utukisha kukomboa nchi, wanawake wapo tu, wapo ndugu zetu
Sawa.
Kama una shida njoo tuambie si TFF jamani, sijala
wapo. Tulia. Unaenda kufanya nini
Tupo wengi, yani
nisaidie.
kule?
wanawake tupo wengi, sio wapo, tupo wengi tena tunaojielewa.
Saidia.
Kaa hapo, tulia, ukomboe nchi. Utaoa mwanamke
Sawa na
Eti wewe unataka
unayemtaka, tena mzuri wa namna yoyote, ukitaka mnene, mwembamba, aliyekaukiana, wewe tu.
Trump tulia, wanawake wako hapa wazuri, sio kule kwa kina Boke.
Mkomba umemchezea chezea, umemwacha dada yetu, bado unataka nini kaka? Mbona unatuchanganya?
Kule kwa kina Boke kule ni mapua yameziba, mwingine mweusi, mwingine sura mbaya, mwingine
Utapata maradhi.
We hadi
anatembea. Sasa angalia sura ya Boke pale, hayuko chooni anakunya.
Kama huyo Boke yenyewe Trump,
Ukimkuta anakunya.
Tanzania hadi askari, eti hadi askari wanajiuliza kwani huyu ana mimba au ana kiriba tumbo?
Boke ana zinga la tumbo, hiyo kuma yenyewe hiyo. Ana kiriba tumbo.
Unasikia wanilavu?
Wala
Boke ana zinga la tumbo.
Wanilavu. Tulia Boko.
Hiyo kuma yenyewe hiyo.
Nisikilizeni basi.
Trump tunakupenda sana.
Tundu Lissu mute kidogo.
Yaani tunakupenda ndio maana tunakupoteza.
Atampata mwanamke wa aina yoyote, mnene, mwembamba, mwenye tumbo mning'inio, aliyekaukiana, mwenye kiriba tumbo, wote atawapata.
Tundu Lissu mute kidogo. Yes.
Akaitwa atulie.
Tundu Lissu nani wanilavu mute kidogo, nimwambie Trump kwamba kwenye ile live kitu alichoferi hamna peace kwenye ile live. Yote ni matakataka. Yote ni matakataka. Kwa sababu gani? Boke sura yake ni kama anakunya. Hapo hanyi. Imagine umkute chooni anakunya kaka. Si unaweza ukazimia kaka Trump. Tulia tukutafutie peace tukikomboa nchi. Kaka, kuna peace ziko hapa za kina Mamiji. Hivi umeziona? Umewaona Wanilavu hao wakina Makombo, umewaona live kweli wewe wakina Arusha Chuga? Kuna watu wa maana hapa. Sasa ile live ya Boke mwenyewe ambaye ni CEO, sijui CEO. Sura kama anafukuzwa na nyuki. Eh? Hebu pale niambie kaka Trump, hata ukasema umeenda umemkuta kitandani ametandaza miguu kwamba uchomeke. Pale unachomeka wapi? Eh? Hebu Arusha Chuga mute. Pale unachomeka wapi Trump? Wewe utasababisha mashine yako ipate utindio. Ukitomba mtu kama Boke, yaani unasababisha mashine yako ipate utindio. Kuna ile utindio wa ubongo. Sasa mashine yako itapata utindio wa upwiru. Utadinda miaka 10.
Eti hadi Trump amecheka.
Kwanza kaka Tanzania mwambie Trump aniombe radhi.
Mimi nakwambia.
Kwanza aniombe radhi mara 50.
Ya halisi ya Tanzania. Akaambiwa akae pembeni. Huyu Mwigulu Nchemba mwenye uchebe kama nani, anapenda sifa za makofi, kupigiwa makofi, lakini walivyo na roho mbaya, na roho mbaya za korosho bado anataka makofi. Kasema utaniambia baadaye, lakini yuko wapi sasa hivi? Akapotezwa kusikojulikana. Na dukuduku lake huko hilo kapotezwa nalo. Wakajaribu kulitangaza hilo swala waandishi wa habari wa Kyela Mbeya kule. Wakafuatwa kwenye hiyo kituo chao cha habari. Wakachukuliwa, wakataka kupotezwa kusikojulikana. Ikawaje? Wananchi walisimama, wakasema sasa nyie mnatuchezea akili. Kila mkishawachukua watu kuwapeleka vituo vya polisi huko, baadaye watu wahusika ambao ni familia wanakuja kwenye vituo vya polisi, hayupo. Wanasema hatuja, mtu huyo hajaletwa hapa. Wakasema msitutanie, hao watu muachilie. Yaani la sivyo tutachoma kituo. Hatutaki utani, inatosha. Wameachiliwa. Ni nini? Ndivyo Baby Mia anasema Watanzania amkeni, acheni kufuatilia vitu visivyo na maana. Kwenye live ambazo hazina maana ndo mnajazana. Alafu kitoka hapo anasema jamani, maisha magumu, sijui maisha yamebadilika. Ah, mchele sasa hivi umeongeza 500. Ah, sasa hivi umeongeza, jamani tutakula uji sijui tutakula. Ah, mwaka huu tutakoma. Yaani lijana kabisa anasema tutakoma. Unafurahia, yaani unaogopa. Ukimuuliza mtu akija hapa unamuuliza, je, unafurahishwa na maisha yanayoendelea Tanzania? Ah, sifurahishwi, lakini ndo hivyo, ndo hivyo hivyo. Tunao wengi sana kule Bigo. Wanajoin watu wanakuja pale anafikiri ni live za mapenzi. Lakini ukimuuliza wewe umejoin hapa, unajua hii live inahusu nini? Ah, sijajua, nieleweshe.
Unajua nini kuhusu Tanzania? Ah, mambo magumu na hata hayaeleweki. Unasemaje? Una maoni gani? Ah, hapa naogopa nilipo kwanza sio sehemu salama.
Ah, Wanzito anapendelewa mzee, anapendelewa.
Hivyo hivyo maisha yanaenda tu fresh, lakini fresh hivyo hivyo tunakabiliana nayo.
Sasa sijui targeti zao nini, ndio nataka kumwangusha Pete.
Yapo ya kuongea, lakini ndio hivyo tunaogopa kutekwa.
Yaani wanataka wapumzike sana vijana wao.
Si unajua tena sister. Imagine huyo ni mwanaume. Anakwambia hivyo tena ndio maisha hivyo. Unaonaje tupaze sauti kwa ajili ya ukombozi? Ah, unajua mimi naogopa kuitwa nani mhaini. Naogopa kutekwa. Naogopa yani hivyo ndio Watanzania walivyo. Watanganyika jinsi gani tulivyo na kazi ngumu sana kuwaelewesha Watanzania. Je, mashujaa walikuwa wale wa tarehe 29 ambao walikinga kifua zile nani zile, wakaenda mbele wakasema piga risasi. Anapigwa ya kwanza sema ongeza nyingine. Je, wale walizaliwa wapi? Walikuwa wa Malawi wale? Walikuwa wapi? Wa Kenya? Walikuwa nani? Ndio maana hata Bi Msumi hakuamini kama watu watatoka, ndio maana alisema ni wa Kenya, sijui nani wa nchi za nje, sio ndani ya nchi. Kwa sababu gani? Hawajazoea ujasiri huo ambao tuliuvaa tarehe 29. Hawajazoea hayo mazingira, ni wamezoea kuonea Watanzania na kuwanyamazisha kwa namna yoyote, na vitisho vile vya magwanda ya polisi bwana washawasha na nini, walijua basi. Ndio maana akatoa na ile kauli yake, hakuna nywinywi, maana yake hakuna katunyamazisha yeye, mimi ndo amiri jeshi mkuu. Unajua kwa nini alitoa hiyo kauli? Kwa sababu tulisema kwamba jeshi lazima lichukue nchi, tunataka serikali ya mpito. Lakini baada ya kujua hilo akatuwai, akajifanya kwamba labda yani kwa kauli yake hiyo kwamba sisi hatutatoka, akasema mimi ndo amiri jeshi mkuu, sasa hakuna nywinywi. Yani kama mnasema kwamba jeshi litachukua nchi, sasa mimi ndo amiri jeshi mkuu, yani mimi ndo nitachukua nchi mimi mwenyewe. Yani sisi kweli tulishinda hiyo tarehe 29, tulishinda asilimia zote. Jeshi lenyewe ndo lilishindwa kuchukua nchi. Yeye si ndo alisema amiri jeshi mkuu katuua, na sisi si tulitaka jeshi ndo lichukue, kalichukua mwenyewe kwa mtutu wa bunduki. Umeelewa? Yaani sisi tulitakiwa kwamba jeshi, tulitegemea kwamba jeshi kama lilivyoahidi kwamba litachukua, sijui kuna kikosi kitachukua nchi, na akasema kwamba mimi ndo amiri jeshi mkuu. Amiri jeshi mkuu akajivika kweli, akasema nitawaua. Maana yake alikuwa anamaanisha nitawaua alafu nitaichukua mimi mwenyewe kwa kuwa mimi ndo na katiba inaniruhusu kama amiri jeshi mkuu, hakuna mwanajeshi atakayefurukuta. Kweli tumeona kina nani Mkunda wamefurukuta, wamebaki kama milenda, wanaongea ongea tu, hakuna chochote. Tumejua jeshi, nguvu ya jeshi iko wapi, nguvu ya nani yani polisi au wa kawaida na jeshi sijui la kulinda wananchi nani, hakuna tofauti tena. Wao wenyewe wanatishiwa na hao polisi. Tumeiona hiyo nguvu. Sasa Mtanganyika, kama unajijua kabisa hiyo jeshi lenyewe la kulinda wananchi hakuna, sijui nini, hakuna jeshi lolote litakalo kulinda litakalo kusemea ama ukafanya lolote wakikuamrisha. Sasa hivi Kariakoo hapa pumuliki, mgambo kila siku wako barabarani pale, ulikuwa unategemea kujipatia 200 300, hapa hakuna tena. Kila siku mnanyanyaswa, kila siku anabebwa juu juu, ile mambo ya kizamani ya Kikwete, sijui kipindi hicho, mama swala ya migambo imerudi, wanawachukulia biashara zenu wanaziweka huko. Mkitoka huko ndio mnaanza kukumbuka kwenye live zetu, jamani, naomba niongee na mikelo yangu. Kwa kweli nchi hii imeshindikana. Imeshindikana nini? Kwa nini usiseme sasa? Kwa nini usiamke sasa hivi? Unakuja mpaka ya kukute ndio unakuja hapa, mimi bodaboda yangu imechukuliwa. Sijui, yani hapa ndo kwa kusemea kero zenu. Na sisi tunasema hivi, wa migambo wewe waongeze spidi. Pawe kweupe Kariakoo, kila sio Kariakoo, sio Kariakoo tu, Karume, wapi wapi, hakuna kutandika chini. Wale wa uchumi wa kawaida mpaka tuongee lugha moja, kwa sababu wale wenye wa uchumi wa kawaida ndio tunawaambia tuamke, tuikomboe nchi, muache kutandika vinani vigunia vyenu chini. Uchumi ukiwa na usawa na viwanda vikawepo na miradi ya mingi ikawepo, ajira zikawa nyingi. Wewe unayetandika chini, uliyesoma elimu yako nani, mzazi wako kakuhangaikia mpaka tone la mwisho, leo hii unakuja kurudi na kigunia chako kutandika chini ili uuze kiatu, ili utembeze sijui vitu gani, utembeze sijui nani, upake rangi, una degree yako. Usifanye hicho kitu. Ukishakomboa nchi, usawa utakuwepo na utakuwa na uwezo wa kuhoji, kwa nini mkoa wangu una uwezo wa kutengeneza maparachichi? Kwa nini mkoa wangu una uwezo wa kuzalisha maziwa? Kwa nini mkoa wangu una uwezo wa kuuliza hivyo na mbunge wako ukamwajibisha, na mbunge wako akakusemea, ukamwambia kwa nini hautusemei bungeni?
Kwa nini haufanyi hiki? Kwa nini hapa hapasiwe hivi? Mnaweza mkashauriana na kiongozi akakusikiliza na wewe ukawa na nafasi ya kuhoji na ukamwajibisha. Lakini sasa hivi niambie, nani anaweza kumwajibisha kiongozi yoyote? Hakuna. Zaidi zaidi hao wabunge waliochaguliwa wanawaza bendi, wanawaza bia, wanawaza sijui vitu gani vya ovyo. Mtu akiwasha maiki kwamba kumsemea Polepole anazimiwa maiki live. Unaona kabisa linchi lilivyo la ajabu, anazimiwa maiki. Kwa nini muongelee Polepole bungeni? Tena limama kabisa lile ambalo limeingia sijui leba sijui halina mtoto lile limama sijui ndio maana hata meno kamili hana. Eh? Linasimama linasema hivi watu hawajibishwi ambao wanajiteka. Yaani kabisa mama Polepole anajisikiaje? Mke wa Mdude anajisikiaje? Limama kabisa ambalo limezaa kabisa linasimama linakuja kusema kwamba washughulikiwe ambao wanajiteka. Wewe unalia ndugu yako sijui kama ameuawa, sijui wakina Soka sijui wako wapi. Tunawasema kina Soka kwa sababu ndio ambao tunawatambua majina. Lakini ni wengi sana ndugu zetu wamechukuliwa kusikojulikana. Kama huyo kijana wa Kyela hatujui kama atachukuliwa, itajulikana wamepelekwa wapi. Mpaka sasa hivi haijulikani yuko wapi. Lakini wengi sana wamechukuliwa na kupelekwa kusikojulikana. Imagine unasikia uchungu, mume wako sijui kama atarudi ama hatarudi. Limama linasema linanyanyuka namna hiyo, linasema wanajiteka.
Amkomba hiyo ishu mwaitaka yenyewe. Hiyo ishu ingekuwa nyinyi nyote mwa pamoja, hiyo ishu ingekuwa iliisha kitambo. Hiyo ya kutekana tekana, lakini nyenye ndo mwachangia.
Haiwezi kuisha baby M. Haiwezi kuisha kwa sababu sisi ni wabinafsi. Wabinafsi, anayelia sijui katekewa mume wake atajijua mwenyewe. Tena usikute hata jirani yake hawezi kumpa pole, atampa pole siku ya kwanza basi inatosha. Atajijua mwenyewe, sijui afuatilie tu huko polisi, sijui itakuwaje, maskini basi unalizika. Yaani mume wako hujui kama anapitia mateso gani, hujui kaka yako anapitia mateso gani, maana wengi waliotekwa na kupotezwa ni watoto wa kiume. Sijui anapitia hali gani huko aliko. Unabaki wewe unalia wewe na familia yako. Lakini sio eti kwamba kijiji kizima au mtaa mzima au sehemu hiyo mkoa mzima ukanyenyuka kwamba twende tukamlilie mtu fulani, tukashambulia sijui kama kwa mkuu wa mkoa sijui wapi, tuandamane mpaka mwenzetu arudi. Unafikia hatua zisinge nani? Hizi mambo zisingeisha. Lakini ubinafsi kwamba aliyechukuliwa kachukuliwa atajijua mwenyewe na familia yake. Mi mbona niko salama. Unamuuliza labda mwenzie hapo jirani kachukuliwa, lakini anasema maisha fresh. Unajua kuhusu kutekwa kwa mwenzio? Na nimesikia. Ndio hivyo hivyo tu. Hivyo ubinafsi wa Tanganyika ndio unaotusumbua, kwamba maumivu ya mwenzio huwezi kuyabeba. Ndio maana yule mama hawezi kuyabeba maumivu ya mama Polepole, hawezi kuyabeba maumivu ya watoto wa wenzio ambao wamepigwa risasi. Anachojali yeye ni mali, anachojali yeye ni mishahara yake na posho na watoto wake, ila akitekewa watoto wake ndo atakapokusema, atakaporudi kama wakina nani au wakina Kigwangalla wanavyojisemesha semesha mitandao, wakikosa cheo ndo wanakuja kuongea lugha moja na wananchi. Ndo sawa na wananchi sisi wenyewe tukisema jamani tupambanie nchi, unasema mimi napata 100 200 yangu inanitosha. Pakikufika ndo unakuja kwenye malaivi, jamani mimi kuna kero hii na hii kwenye mtaa wangu sijui vitu gani vitu gani. Tunaposema jamani tupambane, tupambanie nchi, hakuna anayekusikiliza. Hakuna anayekuchukulia kwamba eti unachokiongea kina maana yoyote. Hapana, anakupuuza. Lakini akimfika anakotoka, anaitafuta live ya wanaharakati ndio iko wapi? Inayosemea ukombozi iko wapi? Mimi nina langu rohoni. Anakuja na watafuteni, anaungana na nyinyi. Lakini ukimwambia katika maisha ya kawaida, anaingiza 100 200 maisha ya kawaida, wala hakusikilizi. Ukimwambia sijui vipi kuhusu ukombozi, hivi maisha haya ya kuongezeana maushuru kila siku bila mpangilio, unayachukuliaje? Ndio hivyo hivyo tunakabiliana nayo. Ni magumu sana, lakini ndio hivyo tunakabiliana nayo. Yaani hivyo tu simple anakujibu. I say Tanganyika ikiondoka, kila siku nasema ubinafsi ukiondoa, ukiondoa ubinafsi Tanganyika tunaweza tukaamka na tukakomboa mapema sana nchi. Lakini ile ubinafsi ataongea huyo mtu sijui kama wataandamana. Yaani unauliza, unasema jamani tutatoka tarehe 7, anakwambia sijui wataandamana, sijui nasikia eti wamepanga maandamano. Yaani kama yeye haishi katika hiyo Tanganyika, haishi katika hiyo nchi. Yaani yeye anaishi tofauti na maisha ambayo tunayaishi. Kisa UVCCM, CCM wamemwahidi utapata kacheo. Wewe uliza nchi ina nani na raia wangapi? Au CCM wenyewe kuna ambao wamezaliwa tangu wamezaliwa wadogo ni wana CCM mpaka walipofika hapa.
Wewe mwenzangu na mimi umeingizwa msoga msoga hapo, umeambiwa uchukua kadi utapewa cheo, basi na wewe unasifu na kuabudu, ukishafanya hivyo utapewa cheo. Yaani ndo wanachoambiwa hata vyuoni huko wanaambiwa ili upate kazi haraka lazima ujiunge na chama, usifie na kuabudu ili upate kazi haraka. Wanawadanganya, wakishawapotezeni muda, unaona wale ambao wamepanga mnyororo wao wameshausuka, wanapeana vyeo. Ndo hapo akili zako zitakukaa sawa, sawa. Kumbe wameshakupotezea muda, ushawaongezea namba, muda umeshapita na wewe huna la kuwafanya. Watanganyika tukiondoa hizi ubinafsi na hila, tukasema sasa tunahitaji Tanganyika yetu, tunahitaji kunyenyuka, tuikomboe taifa letu. Hao wanyang'anyi ambao watumia tu ambao wanajinufaisha tuwaweke kando. Tunahitaji uchumi wetu tuufuatilie wenyewe. Achana na huyu ambaye hawezi kufuatilia uchumi, anakwambia mimi masuala ya kuhesabu mabati sio mambo yangu, naweza kuyaangalia magrafu. Yaani kama wewe huwezi kuangalia uchumi unavyoenda, huwezi kuangalia kwamba hapa bati zimetumika ngapi kiasi gani, huwezi kupiga hizo hesabu. Hizo magrafu utayaweza au unaangalia kama picha? Yuko serious na anapigwa na makofi kabisa. Anapigiwa makofi. Mtu anakwambia mimi siwezi kuhesabu bati, yani anawalingishia bado. Na bado mnamuita mama hakuna tena kama yeye. Watanganyika walivyo wapumbavu, wapuuzi.
Utapiga lakini utawapiga.
Yakiwafika huko wamewafanyia ya kuwafanyia, ndo mnakuja huku tena jamani, kimepanda kimeshuka. Wawapandishie mabei, wawafanyie hila, wawafanyieje? Yani hiyo ndo tunasemaje? Bimsumi kaza, ongeza. Yani pale ulipo pale kwenye kupenyezewa pale, ongezewa wakupenyezee vizuri, mabei ya pande, tuongee lugha moja. Chuga, nadhani mimi kwangu mimi maoni ni hayo na mchango wangu ni huo. Aliyesikia, atakayeelewa, atafanyia kazi, atayaacha hapo, ataelewesha wenzie mitaani, atanyenyuka hivyo. Sisi haturudi nyuma, tutakuwepo, tulikuwepo, tutakuwepo na tutazidi kuwepo.
Kama kuna mchangiaji mwingine anaweza kuchangia, kwa sababu tunataka kuhamia Bigo Live. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine anahitaji kuchangia, maana watu sasa hawaombi request, watu hawapandi, ni sisi wenyewe tu tunaongea hapo juu, watu wamekaa chini wanasikiliza kama kiredio. Jamani, kama mtapanda juu na kuchangia mada, raha ya mada jamani ni kupokezana. Hata bungeni aongeagi tu pale yule spika wa bunge, ni wabunge wako wanapokezana. Lakini kama sasa hapa tunashindwa kupanda juu na kuongea kwa pamoja, basi itabidi sasa nashusha live jamani. Mlioko Bigo Live tutakutana Bigo Live. Asanteni kwa wote mliojoin na wengine.
Taarifa, taarifa. Kimaliza mbwa, muda wako umeisha.
Karibu, karibu.
Mtaongea lugha moja tu. Mimi nimeenda kwenye life nyingine. Nimeenda kwenye life nyingine ya Jaiva. Kitambo hiyo alikuwa aongei mambo ya sijui nini, lakini sasa hii wanapiga nondo kama kawa. Nimeenda huko nikawaona huko. Tena akaja mwingine yule wa VCCM akaja akawa yuweka mdomo akashukishwa. Nakwambia mtaongea lugha moja tu.
Nini huyo ni mjinga huyo na Watanzania wake wa kishoga.
Kwa hiyo ngojeni download Bigo nije huko Bigo mimi.
Hapana, si hivyo ushiki. Wewe ukiweka mguu juu, yeye anaweka chini.
Njoo Bigo, njoo Bigo, njoo Bigo.
Sasa mimi nimeingia tu na mtu
Hapa watu hawapandi.
Ah, naje huko huko na picha yangu ino ino ya mwaini mwenzangu hapa.
Njoo, njoo,
Sona naeka sura ya mwaini mwenzangu hapa ili kibaniwa baniwe vizuri.
njoo karibu. Watanganyika, mbona tutaongea lugha moja? Tutaongea lugha moja tu.
Ah, tutaongea.
Hata wale waliokuwa wanataptapu mapaja, sijui ndio mapenzi, tutaongea lugha moja tu, wataweka mapenzi pembeni, mbona?
Constable Kenya